Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Jumuiya Kiswahili Media, karibu kwenye kipindi yetu ya Yaliotokea leo, ikiwa Ijumaa tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka wa 2020. Mimi ni Salah Ibrahim. Tukianza na habari kuu nchini Tanzania, matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumatano yanaonyesha kuwa chama tawala CCM kimeshinda katika vituo zaidi kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge hadi urais. Visiwani Zanzibar, mgombea wa CCM Dr. Mwinyi tayari amekwisha tangazwa rais mteule baada ya kupata ushindi wa zaidi ya asilimia 76 ya kura zilizohesabiwa. Hata hivyo, upinzani nchini Tanzania umeendelea kupinga matokeo ya uchaguzi huo kwa madai ya kura zisizo halali kurundikwa katika visanduku vya kura. Dr. John Pombe Magufuli atakuwa anaongoza Tanzania kwa muhula wake wa pili akiwa rais ya serikali ya awamu ya tano. Nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walizindua rasmi ripoti ya BBI. Rais Kenyatta alipigia upatu ripoti hiyo akisema itakuwa yenye manufaa kwa Wakenya wote, huku akisihi viongozi kuiunga mkono. Hata hivyo, mchakato huo umepigwa vita na baadhi ya viongozi, haswa wafuasi wa Tangatanga wakiongozwa na naibu rais William Ruto. Mchakato wa BBI unaunga mkono marekebisho wa katiba ya nchi, hatima ambayo imeleta tumbo joto nchini Kenya, haswa kwa wapinzani. Na nchini Uganda, pilkapilka za matayarisho ya uchaguzi mkuu unaendelea huku ikiwa imebakia siku chache kuteuliwa kwa wawaniaji wa kiti cha urais. Siku ya Alhamisi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Simon Byabakama alikutana na wawaniaji wa kiti cha urais na kuwapa baadhi za kanuni za kufuata wakati wa uteuzi. Hata hivyo, baadhi za kanuni hizo ikiwemo kupimwa kwa ugonjwa wa COVID-19 kabla ya siku ya kuteuliwa zimepingwa na viongozi wa upinzani. Kuchapishwa kwa karatasi za kura bado ni kitendawili, huku wagombea mbalimbali wakipinga azma ya tume ya uchaguzi kuzichapisha karatasi hizo ndani ya nchi. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.